Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, man lam yada' qawla zur, yoyote ambaye hataacha kusema maneno ya uongo, wal amala bihi, na kuyafanyia kazi, falaysa lillahi haja, basi Mwenyezi Mungu hana haja na funga ya mtu huyu, fi an yadaa ta'amahu wa sharaba, katika kuacha kinywaji chake, katika kuacha chakula chake na kinywaji chake. Funga yake haitakuwa na thamani yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu. Alimtina'u anil akli washurbi, kule mtu kujizuia na kula na kunywa silo lengo la kufunga, bal wasilatun allati tusiluka ila alghaya, bali ni njia itakayokufikisha wewe ufikie lengo, na wala hutalifikia lengo idha lam tajtanib ma harrama Allah, ikiwa hutaepukana na yale aliyoharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ka kauli zur, kama kusema neno ya uongo, wal amala bihi, na kuyafanyia kazi, walghiba, na kusengenya, bali utakuwa unaiadhibu nafsi yako kutokamana na njaa na kiu, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, rubba saim, huenda mwenye kufunga, laisa min siyamihi, asiwe na malipo yoyote katika funga yake, illa aljuu wal atash, isipokuwa ni njaa na kiu. Na lengo la kufunga taqwa Allahi, ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'anul Karim, ya ayyuhalladhina amanu, enye mlioamini, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu. Mpaka hapa tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika wale wanaozihifadhi na kuzilinda saumu zao kutokamana na kila sampuli ya machafu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuisome Qur'ani kwa sote.